من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria. Swali la 15 anasema asalamu alaikum. Bila shaka ni mtaalamu Kombo Shame tena wa Sahara. Anasema kwa mfano jirani yangu amefariki, lakini huyo jirani si Muislamu, na unajua katika msiba kuna michakato mingi, hususan kwa hawa wenzetu kuna chakula. Je, chakula huruhusiwa kula au ni kitu gani ambacho mimi Muislamu sipaswi kushirikiana nao katika msiba huu? Allah awafanyie wepesi. Naam, karibu Sheikh.
Huyu mtaalamu Shame huyu naambia, wachilia mbali chakula cha Mkristo au dini nyingine, hata cha Muislamu cha matanga na cha msiba hakuna chakula hicho.
Haifai. Ndio.
Kesho aekee Sheikh Aljawabul Kafi kiswali lile.
Ndio.
Wafanya uvivu siku hizo wa kutoa vipande vile, lakini lipo swali hili.
Ambalo lipo leo katika orodha.
Unaona?
Ndio.
Kuna mtu aliuliza kuhusu mambo ya chakula cha nani hii na kauli za wanachuoni wa madhehebu yetu.
Sahihi.
Wamepinga kabisa, wanahesabu kwamba mtu kula kutengeneza chakula kwa ajili ya msiba ni katika maombolezo yaliyokatazwa.
Kabisa kabisa.
Sasa ikiwa katika Uislamu hairuhusiwi, je, katika dini sio kwa Uislamu?
Ndio kabisa.
Hilo moja. Halafu kauliza swali vizuri, haya sasa, je, tukifelewa na jirani ambaye si Mkristo tufanyeje? Kwanza ukubaliane na mimi kwamba mazishi ni ibada.
Sahihi.
Kwetu sisi mazishi ni ibada. Hata kwa hao waliokuwa kwa dini wakizika, wanazika ibada, maadamu wananasibisha na dini na wanaongoza jeneza na msalaba na wanaimba nyimbo maalumu za nani, ni kwenye ibada.
Ndio. Ni ibada kwao. Sahihi.
Sasa kweli Nassoro, wewe waweza kwenda kushiriki kwenye ibada ya misa Jumapili?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio sasa wanachuoni wetu wasema ibada ile waachiwe wenyewe. Lakini sasa mimi jirani yangu bwana hata pole. Pole kampe.
Poleni jamaa.
Pole sana bwana. Unaona? Dua ya kumuombea pepo usiombe.
Haifai.
Haifai. Sana sana kama unataka kumuonyesha ujanja kama alivyofanya anavyosikia, sijui kama ni kweli Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alipofariki mzee Jomo Kenyatta.
Na mmoja.
Unaona? Akaenda siku ya mazishi Chief Kadhi. Haya mzee shekhe, muombe marehemu. Kasema kwa lugha ya Kiarabu babaisha, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu tujalie katika dunia yetu jambo zuri na huko akhira mambo mazuri. Unaona? Mwenyezi Mungu mja wako huyu umlipe kwa kile alichokifanya. Unaona?
Na sheikh, kuna mmoja pia, kuna mmoja juzi juzi kati ya viongozi ambao wamefariki. Na amepewa fursa akazungumza hivyo hivyo kwamba mlipe kile anachokistahili.
Na kustahiki, unakuwa sasa huna ugomvi na watu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yeye anachostahili nini? Unaona? Kama ni moto basi atapata hicho.
Mpe.
Kwa hiyo huu ni ujanja. Lakini katika sheria ya Kiislamu wanachuoni wanazungumza kuhudhuria hasa hiyo ibada hiyo wewe hufai.
Haifai.
Kama ilivyokuwa wakatazwa kwenda Jumapili kwenye kanisa na huku nako usende.
Ndio.
Ndio dini inavyotaka.
Sahihi.
Hakuna ugomvi.
Ndio.
Naam.
Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من